Hapo ni rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameulizwa kwamba je, yuko tayari kusaini mkataba wa madini na Marekani? Kwa sababu siku ambayo alikwenda kusaini mkataba na Marekani ndiyo siku ambayo zilitokea sintofahamu kati yake pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, hivyo kupelekea kikao kile kiliweza kuisha si kwa usalama, kiliweza kuisha kwa malumbano ya pande zote mbili, ambako tulishuhudia marais wote wawili, hapa namzungumzia Zelensky pamoja na Donald Trump, waliweza kurushiana maneno, lakini hivyo Zelensky aliweza kutimuliwa ofisini kwa Trump. Sasa hapo ameulizwa swali likilenga moja kwa moja kwamba je, yuko tayari kusaini ule mkataba ambao yeye ulimpeleka kule Marekani? Hapo swali hilo aliulizwa akiwa nchini Uingereza. Sasa Zelensky yeye anajibu kwa kusema kwamba haturudi nyuma hata kidogo, hii ni sera yetu ya kuwa thabiti bila kujali kile kilichotokea hapo awali. Tuko tayari kushirikiana kwa njia ya kujenga. Ikiwa tumekubaliana kuwa makubaliano yatasainiwa, kutoka upande wetu tuko tayari kusaini. Kwa kweli nadhani Marekani pia itakuwa tayari, labda wanahitaji muda wa kuchambua mambo kadhaa. Sasa haya ni majibu ya rais wa Ukraine akijibu swali ambalo ameulizwa kwamba wako tayari kusaini ule mkataba ambao walitakiwa kusaini hapo mwanzo na hakuweza kusaini kutokana na mvutano wa pande zote mbili. Sasa hii ni Sawasawa Digital, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea, basi subscribe hapo, lakini turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike.